Wenye dhambi tukaokolewa kwa neema yako. Tulikuwa washerati tukaokolewa kwa neema yako.
Chini ya neema yako Yesu tumeokolewa. Chini ya neema yako Yesu tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumewekwa huru. Chini ya neema yako Yesu tumeokolewa. Chini ya neema yako Yesu tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumewekwa huru.
Tulikuwa wachawi wa dunia tukakombolewa kwa neema yako. Tulikuwa waganga wa dunia tukakombolewa kwa neema yako.
Chini ya neema yako Yesu tumeokolewa. Chini ya neema yako Yesu tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumewekwa huru. Chini ya neema yako Yesu tumeokolewa. Chini ya neema yako Yesu tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumewekwa huru.
Tulikuwa walevi wa dunia tukaokolewa kwa neema yako. Tulikuwa waovu mbele zako tukaokolewa kwa neema yako.
Chini ya neema yako Yesu tumeokolewa. Chini ya neema yako Yesu tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumewekwa huru. Chini ya neema yako Yesu tumeokolewa. Chini ya neema yako Yesu tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumewekwa huru.
Tulikuwa waasi mbele zako tukakombolewa kwa neema yako. Umetutoa kwenye giza ukatuweka kwenye mwanga wako.
Chini ya neema yako Yesu tumeokolewa. Chini ya neema yako Yesu tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumewekwa huru. Chini ya neema yako Yesu tumeokolewa. Chini ya neema yako Yesu tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumewekwa huru.
Mtume wa Yesu Paulo akawa anaambia kanisa la Korintho, Wakorintho wa kwanza 6:9, neno linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Mtukuze Mungu katika mwili na roho. Naamini ya kwamba mpendwa, umesikia habari hii ya kwamba kila mtu amekuwa mwenye dhambi, amekuwa mtu asiyefaa mbele za Bwana, lakini kwa upendo wake Yesu Kristo tumeweza kutakaswa, tumeweza kuhesabiwa haki, tumefanywa upya kwa damu yake, sote tumebadilishwa, hatujakuwa tena wenye dhambi, kwa maana tumemwamini Yesu Kristo. Lakini vile ambavyo neno limesema kwamba tusiweze kudanganyika, kwa maana watu wote watendao maovu hawataweza kurithi uzima wa Mungu wala kuingia katika ufalme wake.